Ya kutupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ya 92. Zaburi ya 92. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo cha nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa umenifurahisha Bwana. Kwa kazi yako nitashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako! Mawazo yako ni mafumbo makubwa, mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Wasio haki wakichipua kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Bali wewe Bwana u mtukufu hata milele. Maana hao adui zako, e Bwana, hao adui zako watapotea, na watendao uovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea. Sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. La kwanza ni kwamba fanya maadui zako wawe adui za Mungu. Usiruhusu mtu yote kuwa adui yako hivi, awe adui wa nani? Yaani akuchukie wewe kwa sababu ya kumheshimu Mungu wako, basi Mungu atashughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. La pili ni kwamba wale wanaomtumainia Bwana, waliopandwa, unakuja asubuhi kila siku, naomba nikwambie, sio bure. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasimama kama mtende, kama mtende wa Lebanon. Anasema hata kama wataanguka watainuka, lakini anasema kwamba hao watu mpaka wakiwa wazee, mpaka wakiwa wazee wataendelea kutoa utomvu mbichi. Kuna kitu kinaitwa Mungu atakubariki kwa maisha marefu. Hamna kitu kizuri kama hicho, kama tu utakuwa na baraka. Unaweza kuwa na maisha marefu yakawa ni laana. Kwa natamani usikate tamaa. Una sababu kubwa ya kuwa na amani moyoni mwako kuja kumwabudu Mungu asubuhi, kuacha yote na kutafuta uso wa Mungu. Kuna nguvu katika kumwomba na kumwabudu Mungu. Twende pamoja mbele za Bwana, tumshukuru kwa ajili ya neema, ulinzi, ahadi zake katika kitabu cha Zaburi 92 na wema wake na kila alichokiahidi. Ongea na Mungu wako, mshukuru na mwabudu. Nasema ni jambo jema kumshukuru nani? Bwana. Ni jambo jema kuingia nyumbani mwako kwa shukrani. Kwa inua sauti yako, twende tumwabudu Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo yenye kibali. Asante kwa ajili ya usiku wa jana ambao Bwana ulizingira kambi zetu, ulitawala maisha yetu, ukatumiliki na kutuongoza, na leo tena umetupa kibali cha kuiona siku njema ya utukufu na baraka. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wema na rehema zako Bwana ni mpya kila siku juu ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetulinda, umetupigania, umetutetea, umetupa kibali hata tumeiona siku ya leo. Tunakuabudu kwa kuwa wewe ni mwema. Wema na fadhili zako ni mpya kwetu kila siku asubuhi na hata jioni. Bwana, huruma zako na ukarimu wako ni mkuu sana kila siku. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunakushukuru kwa sababu ulikufa kwa ajili yetu. Tunakushukuru umetuleta tena kwenye ibada siku nyingine. Kupitia mlima huu rabosekerebo rakomarienrobo shabakarienrobose, utaenda kujitukuza, utatukuza maisha ya watu wako, utatuongezea heri na neema katika jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame huyo, wimbo namba 45. Aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Tazama, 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 uishi msalabani, mutazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Kama mwana kondoo hakuondoa dhambi na makosa yako maovu, kama deni zetu zote akulipa, mbona imemwagika damu? Tazama, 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 uishi msalabani, mutazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeimba wimbo huu kwa sababu ndio somo letu la leo. Naitwa Mimi ni wa baraka sio wa laana. Tuketi. Mimi ni wa baraka sio wa laana. Mimi ni wa baraka sio wa laana. Na kitabu kikubwa ambacho kinatupeleka hapo, napenda ukumbuke, ni kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 13 umeelezea kuhusu baraka. Anasema ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutenda ninachokuagiza leo, ndipo baraka hizi zitakupata. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa sokoni, utabarikiwa shambani, utabarikiwa kapu lako litabarikiwa, watoto wako watabarikiwa, nyumba yako itabarikiwa, shamba lako litabarikiwa, maisha yako yatabarikiwa, kazi yako itabarikiwa, kila unapoenda utabarikiwa, kila unachogusa kitabarikiwa. Anasema utakuwa wa kwanza, sio wa mwisho. Utakuwa juu tu, utakuwa chini. Anapomaliza 28:13 anaingia 28:14, anasema na laana hizi na laana hizi zitawafuata kama utashindwa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutenda ninapokuagiza leo hii. Kwa kumbe laana au baraka Mungu mwenyewe anaziachia. Shetani hana lolote. Anasema cha kwanza, utalaaniwa mjini, utalaaniwa shambani, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Anasema magonjwa yale yaliyokuwa Misri lazima atakufuata. Anasema utakuwa mtu wa kuchukiwa, utakuwa na hofu na mashaka na kukemewa, utakuwa na magonjwa ya kifua kikuu, utakuwa na magonjwa ya kuwashwa. Anasema utakuwa na magonjwa ambayo wa Misri, hata zaidi ya yale ambayo ni wa Misri. Ukisoma kitabu cha Mwanzo cha Kumbukumbu ya Torati 28 kuanzia mstari wa 14 mpaka 51 utaogopa. Dalili za kwamba una laana. Moja, magonjwa yasiyopona. Wala hakuna maswali, kwa sababu Mungu hakuumba mwanadamu magonjwa. Magonjwa yoyote yasiyopona, kwa sababu nasema magonjwa yasiyopona kwa sababu ugonjwa unaweza kuja kwa ajili ya kujaribu, lakini ugonjwa lazima uondoke. Kwa ukiona kuna magonjwa, mtu anasema na ugonjwa wangu wa tumbo, na ugonjwa wangu wa mgongo, na ugonjwa wangu wa goti, ambao umeshakuwa ugonjwa wake kwa sababu umekuwa ni wa kudumu na umekuwa sehemu ya maisha yake, laana hiyo, wala hakuna maswali. Mbili, miaka inakwenda, unacheza kwenye roundabout, hakuna maendeleo. Yaani miaka inakwenda, uko roundabout ile ile pale pale, unazunguka mbio, unakimbia mbio, unafanya kila kinachowezekana, unarudi point ile iliyotokea. Yaani miaka inakwenda, baada ya miaka Cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasema, na Yesu akapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa sija kudanganya mtu kwamba unaweza kupata kibali kwa Mungu pekee yake bila wanadamu. Ukikosa kibali kwa wanadamu usiwe na amani. Utaenda mbinguni ndio, lakini sahau kuhusu kubarikiwa na kufanikiwa. Kibali. Jambo la nne, dhambi zinazokutesa mara kwa mara. Kuna watu ambao wana dhambi ya masturbation, punyeto, imewakamata mpaka wanashindwa kutoka, mpaka vigogo vimepinda. Hawana wasiwasi, na kila siku utawaombea, utakemea mapepo, watakwambia maisha magumu, mambo yamebadilika. Naomba nikwambie hiyo laana, kwa sababu kazi yake ni kuondoa akili, kuondoa ufahamu, kuondoa vitu fulani kwenye maisha yako. Dhambi ya uzinzi huu, kwa sababu Mungu anakuachilia roho za tamaa ndani yako, na unakuta unafanya mambo mpaka unasema unaogopa, kwa sababu unajua wazi mwanaume yeyote katika hali ya kawaida Mungu alivyoumba mpaka anakufa lazima ashinde uzinzi. Na kushinda uzinzi sio kufunga na kuomba. Kushinda uzinzi ni kukimbia dhambi. Hakuna namna. Wanawake wanaenda mpaka miaka huko nyuma mpaka 45, maana wenyewe wana miili yao inabadilika ghafla. Baada ya miaka 40, 45 wanachoka. Wenyewe wana shida sana. Ndio maana ile dhambi inamuinda zaidi mtu ambaye anaitwa mwanaume. Kwa ukisema kwamba kushinda ujana kuna uzee, bado hii dhambi mpaka unakufa kaburini, lazima uishinde kila siku, na ni kutoka kwenye akili yako. Lakini ukishaona hiyo dhambi imekukamata, ujue tayari laana inakuambatia. Kwa majaribu yatakuja, upepo utakuja, lazima ufike hatua kutoka pale ulipo na kushinda. Vinginevyo, naomba nikwambie, mambo ya pornography, mambo ya upunyeto, mambo ya masturbation, mambo ya uzinzi ni laana mbaya, kwa sababu inaondoa Mungu katika utukufu, alafu inakufanya ubaki mwenyewe. Ndani yako kunakuwa na matatizo makubwa, moyo wako unakuwa hauna amani. Ukiona unakwenda huko, mpendwa katika Bwana, hiyo tunaita ni laana. Jambo la sita la mwisho kwa leo, uchumi unaozidi kwenda chini badala ya kwenda mbele. Kila mara unapotaka kufanikiwa, kama ulikuwa na biashara ya duka linaibiwa. Kila mara unapopata msaada mtu kutoka anakufa. Kila mara unaposema sasa nafikiri nafika ndio hatua ambayo ni nzuri zaidi, unashangaa jambo fulani, maana yake ni laana. Sasa nisikilize kwa makini, nina habari njema asubuhi ya leo. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14 anasema Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aanikwaye msalabani. Anaendelea mstari wa 14, akuishia hapo, ili baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa kwa njia ya Kristo. Leo tuna neema ya kuweza kwenda msalabani kuvunja laana zozote, kuharibu laana zozote, ili kwamba wewe binafsi utakaswe na kuanza kutembea na Mungu, na utaanza kuona matokeo kupitia maombi haya. Ngoja nikwambie kitu, kuna vitu nimeviona, nimetulia wiki hii kama 3-4, kuna mambo naanza kuona, napata nguvu katika vitu fulani vingi sana. Unajua, unapokuwa unasafiri wakati mwingine kunakuwa na kupunguza utulivu, lakini unapotulia kweli asubuhi, baada ya asubuhi ikazania kweli, na haya maombi tunayoomba ya kweli, unapigana vizuri kwa akili timamu, ukijua unachokifanya. Naomba nikwambie, upite miezi 3 mbingu zinafunguka lazima. Ila ukifanya kishikaji, naomba nikwambie, wala sikufichi, unapoteza muda. Usifanye kwa kumwogopa mchungaji, usifanye kwa kumwogopa mwanadamu, fanya kwa moyo wako kwamba umeamua na umekusudia kubadilisha historia yako. Naomba nikwambie, ukishavunja wewe laana, kizazi chako pia kimepona. Miaka mingi ijayo watakukumbuka, babu alifanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu wake, leo tunaishi vizuri. Kama Bwana Yesu atakuwa hajarudi. Kwa una kazi kubwa ya kubadilisha historia, una kazi kubwa ya kubadilisha yaliyotokea huko nyuma, una majukumu makubwa ya kuweza kusimama na Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mimi niko ambaye niko, na kuweza kubadilisha mpangilio mzima wa uzao wako. Wewe ni mbegu ambayo ikipandwa kwenye Udongo mzuri, ikaota vizuri, inaweza kufanya miujiza. Anasema nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijamuona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake kuomba mabaya. Yuko Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ambayo akili zetu na nafsi zetu haziwezi kujua. Tuinuke. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru tena asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema, uaminifu wako ni mkuu sana. Asante kwa siku ya leo, asante kwa ahadi zako. Wewe ni Mungu tajiri, sio maskini. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, sio usiyekuwa na nguvu. Ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakutukuza siku hii katika jina la Yesu. Sema: Yesu Kristo alinunua uhuru wangu kutoka katika kila laana, kutoka chini na kunipa neema, kutoka kila kukataliwa, kutoka kila kupingwa, kwa kujitoa mwenyewe kuwa laana kwa ajili yangu. Mimi sio mtu tena wa laana. Siwezi kuishi katika sheria kwa sababu nimekuwa mtakatifu na ninaishi kama mtakatifu. Mimi ni jiwe lililojengwa, jiwe ambalo limeingizwa katika familia ya kifalme. Mimi nimeingizwa kama kuhani katika nyumba ya Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Katika Kristo Yesu mimi ni kizazi kiteule. Hakuna laana ndani yangu. Kama kuna mzizi wote wa laana, ninaung'oa kwa jina la Yesu, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Laana ya nyumba baba yangu, ng'oka, ng'oka, achia akili yangu, achia mwili wangu, achia roho yangu, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Laana ya ukoo wetu ambayo inatawala, iwe ni umaskini, iwe ni maradhi, iwe ni magonjwa, ewe laana, sikia sauti ya Bwana. Mimi sio sehemu yako, mimi ni wa Kristo, mimi nimeokolewa, mimi nimelipiwa deni. Haya, toka, acha njia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni uzao mteule, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtu wa tofauti, mimi sio wa kawaida. Nimeitwa kutangaza habari, nimeitwa kutangaza sifa za Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Danieli, Mungu wa Yesu Kristo Bwana wangu. Ninatangaza kwamba mimi nimetolewa kwenye giza, nimeingizwa kwenye nuru. Mimi sio wa giza. Ewe giza, achia maisha yangu. Ewe giza, achia uchumi wangu. Ewe giza, achia biashara yangu. Ewe giza, achia huduma yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mamlaka katika maeneo makubwa ya dunia na ulimwengu wa aina tatu. Ninachukua mamlaka juu ya ardhi katika jina la Yesu. Ewe ardhi, najua ulilaaniwa, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo ninakutamka mahali popote nitakapokanyaga pamebarikiwa katika jina la Yesu, pamebarikiwa katika jina la Yesu. Mimi ni wa baraka mahali popote nitakapokanyaga pamebarikiwa, pamebarikiwa kwa jina la Yesu. Baba, natangaza baraka katika bahari, natangaza baraka chini ya udongo wa dunia katika jina la Yesu. Maana Bwana umesema wewe ulimwinua sana Yesu Kristo na ukampa jina lipitalo majina yote. Hivyo kwa jina la Yesu ninatengua laana, ninatengua laana, ninatengua mikosi, ninatengua tabu, ninatengua mateso, ninatengua shida. Matamko yaliyosemwa juu yangu ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Maneno mabaya yaliyosemwa juu yangu ninayafuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nimelifanya jina la Yesu kuwa mwamba imara, na ninatembea leo katika maombi haya kwa jina la Yesu. Naomba Bwana, mbingu za maisha yangu zikapate kufunguka katika jina la Yesu. Baba, ninaomba.
Hewa, juu ya mbingu. E Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ziachiliwe asubuhi ya leo, ziachiliwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninachukua mamlaka katika mbingu na dunia kwa jina la Yesu, katika bahari, katika dunia, katika ardhi chini, kwa mamlaka ya jina la Yesu na vitu vyote vilivyopo katika ardhi. E Bwana, ninaharibu kwa upanga wa Roho kila nguvu ya giza, kila mtu wa giza aliyekusudia na amekaa kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha maisha yangu, ninamseta, ninamkemea, achia njia, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Mimi ni mtoto wa Yesu, nimemfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yeye ni Mwokozi, yeye ni mkombozi, yeye ni mtu aliyenitoa.